Leo ikiwa ni Jumanne ya siku ya 6 toka tuanze mwezi huu wa 10 mwaka huu 2020. Kumbuke mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Hivyo basi mwananchi unashauriwa, lakini pia unasisitiza kwenda kusikiliza zile sera za wagombea wetu, lakini pia uweze kumchagua kiongozi ambaye atakayekuwa amesimamia vizuri maendeleo ya eneo lako, lakini kiongozi ambaye atakayekuwa tayari kushauriwa kwa yale ambayo pia amekuwa akiyafanya kwenye eneo la utawala wake. Sasa kubwa zaidi juu ya swala zima la unyanyasaji wa kijinsia, pia nilipiga hodi kunako ofisi za Door of Hope kwa mkurugenzi wa shirika hilo, shirika ambalo linadili na masuala mazima ya usimamizi wa haki za akina mama pamoja na vijana. Sasa kubwa zaidi kuweza kufahamu na kujua namna gani akina mama wanavyoathiriwa na unyanyasaji wa kijinsia kwa mkoa huu wa Mtwara ama kwa baadhi ya halmashauri ambazo kwa hivi sasa Door of Hope wanazifanyia kazi. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa hapa ni pamoja na swala zima la wanawake wengi hawapewi haki sawa pindi ambapo wanapokuwa wanatengana na waume zao, kwa maana kwamba wamekuwa wakipewa mali kidogo. Hii pia imepelekea sasa wengi wao kuweza kutetewa na shirika hili. Na je, kwa watoto hali halisi ipo kwa namna ipi? Nipo na mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo la Door of Hope Tanzania, Clemence Mwombeki.
Kwa jina naitwa Clemence Mwombeki, mimi ni mkurugenzi mtendaji wa shirika la Door of Hope, taasisi inayofanya kazi kubwa ya utetezi, uwezeshaji na usaidizi wa wanawake na vijana hapa nchini. Kwa upande wa taasisi yetu tumekuwa tukitoa usaidizi au ushirikiano na halmashauri nne kwa sasa kwenye mkoa wa Mtwara, ikiwa ni pamoja na Mtwara Mikindani, Tandahimba, Mtwara Vijijini pamoja na Newala. Kwa vyovyote vile mkoa wetu huu ni mkoa ambao umekuwa na changamoto kubwa za masuala ya ukatili na ufinyu wa utekelezaji wa haki za wanawake na watoto kwenye maeneo haya. Na nikisema hivyo, na tunaangazia haki za wanawake pase, kama ambavyo tunajua kwamba wanawake wana haki nyingi, ikiwa ni pamoja na haki ya umiliki wa ardhi, haki ya umiliki wa mali na kadhalika, masuala kwenye masuala ya ndoa na kadhalika. Lakini kwa watoto tunajua zipo changamoto nyingi ambazo tumekuwa tukizieleza zinazohusu masuala ya elimu kwa watoto, masuala ya watoto kutumikishwa, masuala ya ndoa za utotoni, masuala ya mimba za utotoni, masuala ya mila na desturi zenye kulenga kumuingiza mtoto kwenye mazingira hatarishi zaidi. Kama taasisi tuna majukumu machache ambayo tunayafanya. Moja, tumekuwa tukifanya kazi kubwa ya kutoa uelewa na elimu kwa makundi haya yanayokandamizwa au yanapata changamoto ya ukatili au makundi ambao haki zao zimekuwa zikikanyagwa kwa kiwango zaidi. Lakini jambo jingine kubwa imekuwa ni tunashirikiana na serikali kwenye maeneo husika kuhakikisha kwamba wanakuwa tayari kuchukua hatua stahiki pale matendo hayo yanapojitokeza, na hususan ushirikiano tulionao kati yetu sisi na ustawi wa jamii pamoja na dawati la jinsia polisi. Jambo la tatu ambalo tunalifanya kubwa zaidi ni kufanya utetezi au advocacy ili kuweza kufanya mabadiliko au maboresho ya sheria na sera mbalimbali zinazosimamia makundi mawili ya watoto na wanawake. Na la nne la mwisho ambalo kimsingi ndilo tunalifanya, tunafanya kazi kubwa zaidi ya kuboresha uchumi au vipato vya kina mama ili mwisho wa siku ukatili upungue. Kama mnavyojua, changamoto kubwa tulionayo ni kwamba ukatili unaongezeka tena mara nne zaidi kwa wanawake ambao uchumi wao uko chini ukilinganisha na wale uchumi wao ambao uko juu. Wale ambao uchumi wao uko chini, ukatili unakuwa ni mkubwa zaidi, na wanaume wanatumia nafasi hiyo ya umaskini wa wanawake zao kuwakandamiza na kuwanyima haki au kuwafanyia matendo ya kiukatili.
Labda kwa upande wa wanawake, ni matendo gani ambayo yamekithiri sana kwa halmashauri ambazo nyinyi mnazihudumia kwa hivi sasa?
Asante. Kuna kesi nyingi tumekuwa tukizipokea, na ndio maana sisi tuna dawati la inaitwa Legal and Advocacy Desk chini ya wakili wetu, na sasa hivi tumeanzisha programu ya kila mwezi kuwa tunapokea zile kesi na kuzishughulikia. Tunapokea kesi zipi zaidi zilizokuwa nyingi? Moja, tuna kesi za mgawanyo usio sawa wa mali pale ambapo wanandoa wanapokuwa wanataka kutengana. Kumbuka upande wa kusini huku Lindi na Mtwara tuna changamoto kubwa sana ya talaka holela.
Na wengine wanaenda wanazungumza, siku hizi tunasema ni usafishaji wa gara, hasa kipindi hiki tunachoelekea kwenye uvunaji wa korosho. Jambo hili limekuwa likiwatesa wanawake wengi zaidi, na kesi za namna hiyo tumekuwa tukizipokea. Lakini hatusemi kuachana ni kosa, pengine wameridhiana, wameamua kuachana, lakini wanapokuja kuachana na hawa wanandoa tayari washachuma mali zao, sheria inasema lazima wapate nafasi ya kutathmini mali zao na kuzigawana. Lakini kinachotokea ni kwamba wanawake wengi wamekuwa hawatendewi haki kwenye eneo hili, na kwa sababu pia ni maskini, uchumi wao ni uko chini, wamekuwa wakikosa hata msaada wa kisheria, hivyo kukuta haki zao zinapotea kabisa. Anakandamizwa na mwanaume wake, anaenda kudai haki yake mahakamani, anashindwa kwa sababu wanaume zao wamekuwa wakitumia nguvu za kifedha, na mwisho wa siku nakuta haki zao zinapotea, wanabaki kuhangaika. Hiyo ni eneo la kwanza. Lakini eneo la pili kubwa zaidi imekuwa ni wanawake kutopewa huduma au umiliki wa ardhi. Kumbuka tunasema wanawake wanamiliki ardhi kwa Tanzania kwa 5% pekee. Kwa hiyo na ni wazalishaji kwa 80% ya chakula tunachokula hapa nchini. Sasa mwanamke anayezalisha kwa 80% anamiliki ardhi kwa 5%. Na hivyo imekuwa ikiwakosesha ujasiri wa kuzalisha zaidi wanawake hawa, na hivyo mali kubwa kubaki kwa wanaume. Hapa hata sasa hivi tunapozungumza, wanawake wanazalisha, wanalima korosho, wanapalilia korosho zao kama ni kupalilia au kusafisha mashamba yao, lakini wanapovuna pesa hile sio ya mwanamke tena. Hata kipande cha ardhi ilikosimama korosho sio cha mwanamke. Kwa hiyo mwisho wa siku wanawake wanakosa ujasiri wa kumiliki uchumi sawia kama walivyo wanaume.
Kwa upande wa watoto, hali halisi kwa namna gani? Changamoto kubwa hasa ni
Kwa watoto zipo changamoto nyingi. Kama wewe unajua, kama umekuwa umekaa hapa Mtwara mjini, umekuwa ukibaini zipo changamoto kadhaa ambazo kimsingi nikizieleza Watanzania na wanamtwara watazielewa. Moja, tumekuwa na utumikishwaji mkubwa wa watoto sehemu za kazi, na wanafanya kazi ngumu na hatarishi na kwa muda mrefu. Tukienda feri utakuta watoto wamekaa. Ukienda sehemu za site utakuta watoto wamekaa. Ukienda sehemu za mamantilio unakuta watoto wenye kustahili kwenda shule wako wanafanya kazi. Ukienda kwa watu wenye ulemavu utakuta wanatumia watoto kuwazungusha kwenye maeneo tofauti tofauti, na watoto wanakosa haki zao na kadhalika na kadhalika. Eneo jingine kubwa ambalo lina waathiri wa watoto ni eneo la kukosa huduma ya chakula na maradhi. Watoto wamekuwa wakishinda njaa, hawali, na hivyo ndio inawasukuma hata kufanya kazi ngumu kutafuta kipato. Familia nyingi haziwalishi watoto. Mtoto ana haki ya kulishwa na kupewa hifadhi nzuri, maradhi mazuri na kadhalika, lakini watoto wanakuwa katika maisha magumu kabisa, wengi asili. Lakini eneo jingine la watoto imekuwa ni eneo la haki ya elimu. Unajua elimu ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa hiyo mtoto kwa sasa, ndio maana hata Tanzania ili kutekeleza jambo hilo, sasa hivi elimu ni bure. Tumefanya hivyo na labda sera inasema hivyo ili kupunguza hadha ya baadhi ya wazazi ambao hawana uwezo wa kuwapeleka watoto shule, na wakati shule ni haki ya msingi, elimu ni haki ya msingi ya binadamu. Kwa watoto wengi wamekuwa hawaendi shule, na wengine wanatoroka, wengine wanabebeshwa mimba za utotoni, wengine ndoa za utotoni. Tumeona kipindi cha COVID kilichopita tulichokiona, watoto wamefungishwa likizo kwa ajili ya kujinusuru na changamoto ya ueneaji ugonjwa huu wa COVID, lakini wazazi, vijana wametumia nafasi hiyo watoto kuwaingiza kwenye mazingira ya hatari, wamewabebesha mimba, wengine wameozeshwa na kadhalika na kadhalika. Kwa vitu tunavyozungumza sasa hivi, eneo la watoto kubeba mimba na kubebeshwa na wengine kulazimishwa kuolewa ni ukatili mkubwa kwa watoto kwa upande wa kusini. Lakini eneo jingine la mwisho ambalo tunaliona ni eneo la wazazi kuendelea kuwaweka bayana watoto kwenye mila na desturi zilizo, sijasema zilizopitwa na wakati, ila ni desturi fulani hivi ambazo zinawaweka watoto kwa umri wao katika mazingira hatarishi ya kujiingiza kwenye mahusiano na mapenzi kwa umri mdogo. Jambo hili alizungumzwi, lakini kwa kweli unyago na mila zetu hizi tunazihitaji, lakini lazima tupate mbadala na watoto tuwape vitu kulingana na umri wao. Mtoto wa darasa la 6, darasa la 5, ukimuingiza kwenye unyago unatarajia kwamba ataanza kuingia kwenye mazingira ya namna hiyo mapema, na hivyo kama umemwandalia mazingira kwenda sekondari hatafika. Kwa hiyo tunawasihi waandishi wa habari kama nyie, wazazi, viongozi wa serikali kufikiria mbadala, na sisi wadau tupo tunaanza kufikiria mbadala wa unyago badala ya kuwaingiza watoto kwenye mazingira, kuwaelezea undani wa mahusiano kati ya mwanaume na mwanamke, na hivyo watoto wale baada ya kutoka pale wanaenda kufanya majaribio Maeneo mengine, na ndipo tunapata utitiri wa mimba za utotoni na ndoa za utotoni mapema, na watoto wetu tunashindwa kuwadhibiti.
Nikushukuru kwa kuisikiliza taarifa hiyo kutoka kwa mkurugenzi wa Door of Hope Tanzania Clemence Mombek juu ya swala zima la namna gani sasa shirika hilo linavyopambana ili kuweza kutokomeza ukatili wa kijinsia hususan kwa halmashauri ambazo pia ameweza kuzitaja hapo za mkoa huu wa Mtwara. Naitwa Faruk